Mtazamaji, leo hii nipo mashariki mwa Ujerumani katika eneo linaloitwa Harz. Hili eneo la Harz lina milima mingi na kama unavyoona hili ni daraja ambalo limeunganishwa kutoka mlima mmoja na kwenda mlima mwingine kwa ajili ya watu kupita kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Eneo hili wameweza kutumia milima yao vizuri kuweza kuvutia utalii. Kwa hiyo karibu tujionee wenyewe jinsi hapa mashariki mwa Ujerumani wanavyoweza kutumia milima yao kwa kutangaza utalii. Mimi ni Harrison Mwilima, leo hii nipo mjini Harz. Katika eneo hili la milima ya Harz lililopo mashariki mwa Ujerumani kuna milima mingi ambayo ni kivutio cha utalii. Kwanza kabisa kuna daraja lililojengwa lenye mita 450 linalounganisha milima miwili tofauti, na watu huweza kupita juu ya daraja hili na kuangalia mandhari ya eneo hilo vizuri. Kupita kwenye daraja hilo kunahitaji ujasiri, kwani linaweza kutikisika kutokana na idadi ya watu wanaopita, na mtu akiangalia chini anaweza kupata kizunguzungu kutokana na kuona maji na milima iliyopo chini. Watu wengine wenye ujasiri wanaweza kufanya michezo mingine ya hatari ya kuning'inia kwenye kamba na kuteleza kutoka mlima mmoja kwenda mlima mwingine. Ni dhahiri kwamba mchezo huo unahitaji ujasiri wa hali ya juu, ndio maana watu wengi wanaofanya hupiga kelele wakati wakiteleza. Katikati ya daraja hilo pia mtu anaweza kufanya mchezo mwingine wa kuruka huku akiwa amening'inia kwenye kamba. Mchezo huo nao unaweza kufanywa na watu ambao hawaogopi kuruka katika umbali mrefu. Eneo hili la milima ya Harz ni mfano mmojawapo hapa nchini Ujerumani unaoonyesha jinsi mazingira ya milima yanavyotumika kukuza utalii. Watalii wengi huja katika eneo hilo kwa ajili ya utalii wa kupanda milima, kutembea pamoja na kucheza michezo hiyo ya hatari na yenye kutaka ujasiri.